Kadiri watakavyolima, kadiri watakapopata ziada, kadiri watakapopata uchumi mzuri, ndivyo ambavyo sisi huku kwenye halmashauri pia watadondosha kidogo kwa maana ya ule ushuru, si ndio? Kuna vijiji vingine vinalalamika, hatuna hata mapato, hatuna mapato. Utapata wapi mapato kama huhamasishi wananchi wajishirikishe katika shughuli za uchumi? Tunataka wananchi wa Muleba wasiwe washangiliaji wa matajiri wanaopita barabarani. Tunataka washangilie uchumi, utajiri wao wenyewe. Mimi najua nazungumza Kiswahili tena leo nazungumza kwa upole kabisa na kwa unyenyekevu wa hali yake, ili tuweze kuelewana vizuri, na ili kesho mambo yasipoenda vizuri tuweze kuchukuliana hatua.
Nilizungumza pale nikasema leo tunamhamasisha mtu akalime, tunamhamasisha mtu leo akafuge, tunamhamasisha mtu akafanye chochote ambacho anaweza kusudi azalishe. Nini maana yake? Akishamaliza kupata, hakuna DC, hakuna mkurugenzi, hakuna mwenyekiti wa chama atakayeomba debe hata moja wala hata kilo moja ya kile ambacho anakivuna. Kwa hiyo sisi tunahamasisha watu waende kufanya kazi ya kutajirika. Sisi kama viongozi, faraja yetu ni kuona kila mtu aliyetuzunguka anafaidika na kile ambacho amekipata.
Watumishi wa umma tutakuwa mstari wa mbele kuitekeleza kauli mbiu hii na kuisimamia, na ninatoa wito kwa wananchi tuione kwamba hii ni dhana inayotaka kutujengea sisi heshima. Ukisha kuwa na eneo unalolima, utazalisha, utapata chakula, utauza chakula, utaisaidia familia yako, halafu maendeleo yataanzia hapo na mambo mengine. Kwa hiyo ni dhana ambayo sisi tunatakiwa tuipokee positively ili kuhakikisha kwamba tunaitekeleza kwa vitendo na sio kwamba tunaibeza na kuiwekea mizaha ambayo haitatusaidia.
Mimi niombe kushauri kwa sababu sisi ni watendaji, tunaenda kusimamia hii kauli ya nionyeshe unapolima. Mimi nilikuwa naomba katika maeneo yetu wananchi wote wenye umri wa miaka 18 ambao hawako shule wote waoneshe sehemu wanakolima.
Unakuta tunagombana na wazazi kupeleka chakula shuleni mtoto ale, lakini kama anaweza hata pale alipo kwake, hata kale kama ni nusu eka, amekaandaaje kaweze kumpatia mahitaji, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akawa ananunua chakula ukafikiri atakuja kuwa na maisha mazuri. Never again. Ni kitu ambacho hakiwezekani.